Vintu ambavyo chikufachi vileke vintu gani wae? Agamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulawa na hadithi iweriwe na Abi Huraira, agamba kwamba wa anhu, ay wa anhu lilma'tuf fi hadithi ma qablaha alladhi ruwiya an Abi Hurairata, kwamba radiyallahu anhu nunamara qala, kagamba gala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kagamba Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tutumia hadithi ni moja tu yatosha. Agamba man lam yada qawla zuri, yoyose ujaha ambaye haleke mbuli za chihezihezi, kulonga mbuli za magefo gefo, ha? Mbuli za magefo, wal amala bihi, na kuzitendera kazi kabisa, ni kazi yake ni kulonga uhezi na kutukana tukana na kudanta kuteta yani mbuli za chianganga, wal jahla, na uhezi. Hano kaifafanua jahla ino manake mbwana gamba asafuhu diddu lhilmi, ambayo ni uhezi ambacho ni kinyume cha uvumilivu. Faman sabi'ahu au shatamahu falyaqul inni swaim, yuja ambaye natukanwe navokerwe na mtu yose uja mgambe kwamba mie sifunga. Aho haya kuna agavi man lam yada qawla zuri, yuja haleke mbuli za uhezi, mbuli za hovyo, wal amala bihi, na kutendea kazi, wal jahla, na uhezi, falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu, kwamba Mwenyezi Mungu hana haja na yeye aleke hande yake kasidi o ama aleke kunywa kwake. Yani mndu ambaye hambe kafunga lakini kazi yake nkulonga uhezi, kutukana tukana, ni kuteta, ni kubawa, yani vihe vose vimanyikana kuvijamanya yeye kazi yake kubawa, kudanda, vose mtu wake akamwambani hause hauna haja utende hivyo mali, hauna haja ufunge ikiwa hukuda kuleka vindu kama vino. Somi ni kujizuia na kila chintu, sio hande basi na mazi basi, sababu za kubira mtu kafunga lakini adafala kuvina karata mpaka saa 11, yani wahaka na mafora nyuso za goka za ngara mbe kwa ajili ya kuhakiwa ungangano tu ama maihu. Watu hivyo na wadafa na mnadu ama watu hu wenyizi hela hause na wasokole chiro chijima ikabuya ni muda wa kuiswala asugusa atoa mchinye kisha aja suhuri vedi akajika akaula vidonge vake vantongo sivia calm ama ready vikitangwa amitriptyline atwa vidi ama chimwenga anatoa hivyo agona akaweza kuinuka saa 10 salati zose zimjiha asubuhi ajihire moshi adhuhuri ajire kemanyaye alasiri ajire kemanyaye kakajihira uko akaota ya kuzenga mazumba yake hausa inuka saa 11 jianda twamtinye naho kwa sababu kevansuna kutomtinye vipi ikiwa salati ambayo niyo faradhi kaileka halose kama vino ose chafunga mbwani mndu kufunga asubuhi kujiha adhuhuri kujiha o kasidisidi ikiwa hakuna dharura yose jikuda kusababisha mndu sino aduke haswa kwa chuya gusi kuna dharura yose kuda kusababisha mndu sino aduke wantu agambwa hata we mdadi mwe vita mda wingira wakati wa salati kuno wauswa ni maadui wagambwa hafidhu ala salawati, hafidhu ala salawati wa salati alwusta wa qumu lillahi qanitin fa in khiftum farijalan au rukbana. Hata niwe mkoire mnanga mwezi farasi zenu Lazima swala muitimamie. Hause ugamungu kuja ikusinya farasi yako kuja huko huko nkibla yako tena bwana doka ashiria kwamba hano vinu siruku wao isakaradhi kama ukuda kuduka uchimala. Ndio maana katika sunna ama katika arkanu salat wagambwa qiyamu lilqadri, kuchimala kwa mwenye kudaha. Ama sio hivyo katika fiqh qiyamu lilqadri kwa mwenye kudaha. Kama ukudaha agambwa fa illa yastati, kama ukudaha doka kwa wikala, kama ukudaha nao kwa ugona, kama ukudaha kwa ishara. Yani swala haigongo kwa kudaha au mtu aluma tu sinoduke, hakuna. Salati ni chimba ambacho chikumfarakisha Muislamu na kafiri nyani, kwa sababu hata kama mnekaa vinu sehemu hamwenga niweza kuona mwasimwira mwatoa story, kisha ubula muda wa salati wao weta kumsigiti weye kubakia haja ho wikazi via weye via uitofauti na waja wewe waja na Waislamu weye kubakia haja na madhambi dhambi yako.